Habari za wakati huu, natumai hamjambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni. Na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema hadi kufikia Disemba mwaka 2017 deni la taifa lilikuwa limefikia shilingi trilioni 47.756, lakini bado tathmini zinaonyesha linavumilika. Waziri wa Fedha na Mipango ameyasema hayo mjini Dodoma wakati akiwasilisha mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2018-19. Dr. Mpango amesema serikali imepanga kukusanya na kutumia shilingi trilioni 32.476 mwaka ujao wa fedha wa 2018-19, ambapo asilimia 37 imetengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Allen Silvery anatufahamisha zaidi.
Akiwasilisha taarifa ya mapendekezo hayo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema jumla ya mapato ya ndani pamoja na ya halmashauri yanatarajiwa kuwa ni shilingi bilioni 20 na milioni 894.6, sawa na asilimia 64 ya bajeti yote, ambapo kati ya hayo serikali inalenga kukusanya mapato ya kodi ya shilingi bilioni 18 ambayo ni sawa na asilimia 13.6 ya pato la taifa.
Kwa kuzingatia shabaha na sera za bajeti kwa mwaka 2018-19, sura ya bajeti inaonyesha kuwa jumla ya shilingi trilioni 32 na bilioni 476 zinatarajiwa kukusanywa na kutumika katika kipindi hicho. Mfumo na ukomo wa bajeti kwa mwaka 2018-19 umezingatia hali halisi ya upatikanaji wa mapato kutoka vyanzo mbalimbali. Mapato yasiyo ya kodi yanatarajiwa kufikia shilingi trilioni 2.158 na mapato kutoka vyanzo vya halmashauri ni shilingi bilioni 735.6.
Lakini pia Waziri Dr. Mpango katika taarifa ya mapendekezo hayo ametolea ufafanuzi kuhusu hali ya ukuaji wa uchumi.
Uchumi wa nchi yetu umeendelea kushamiri katika viashiria vingi. Katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Septemba 2017, uchumi ulikuwa kwa kiwango cha wastani wa asilimia 6.8, kiwango ambacho kilikuwa cha juu zaidi ikilinganishwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kenya ilikuwa asilimia 6.1, Rwanda asilimia 6.0, Uganda asilimia 5.5, Burundi asilimia 0.0 na Sudani ya Kusini asilimia hasi 6.3. Kwa kulinganisha nchi zote za bara la Afrika, kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania ilikuwa ni ya tatu baada ya Ethiopia ambao uchumi wao ulikuwa kwa asilimia 8.2 na Ivory Coast ambao uchumi wao ulikuwa kwa asilimia 7.6.
Baadhi ya wabunge nao wakatoa maoni yao kuhusu mapendekezo hayo.
Na hii budget kama ilivyo bado itashindwa kuondoa umaskini. Hapajaonekana msukumo wa kutosha, seriousness ya serikali katika swala la kilimo. Hata katika kinachoitwa mipango ya miradi ya kielelezo, bado kilimo hakipo katika miradi ya kielelezo, na kilimo kinawahudumia wananchi walio wengi.
Japo kwenye sehemu ya fedha za maendeleo imepunguzwa kidogo, lakini maeneo mengi yameoanisha kwa ajili ya huduma za kijamii. Sekta zile muhimu zimepewa kipaumbele kwa ajili ya utekelezwaji wa miradi.
Ni tamati ya uwasilishwaji wa mpango wa serikali wa maendeleo wa mwaka 2018-2019. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imethibitisha kuwa madai ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Abdul Nondo kuwa alitekwa si ya kweli, bali alitoa taarifa hizo kwa maslahi binafsi, ikiwa ni pamoja na kujitafutia umaarufu. Kamanda wa kanda hiyo Lazaro Mambosasa amewaambia waandishi wa habari kuwa baada ya jeshi la polisi kusikia taarifa hizo, lilianza ufuatiliaji ili kubaini ukweli wa tukio hilo, ikiwa ni pamoja na kufungua jalada la uchunguzi. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Hapa ni katika kituo kikuu cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo leo kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amekutana na waandishi wa habari ili kuzungumzia matukio mbalimbali ambayo yametokea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ambapo amesema kuwa kubwa amegusia swala la kutekwa kwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Abdul Nondo, ambaye inadaiwa kuwa alitekwa tangu Machi 6 ya mwaka huu 2018 huko mkoani Iringa, ambapo amebainisha kuwa mwanafunzi Abdul Nondo hakutekwa bali alitoa taarifa ambazo zinamhusisha yeye mwenyewe binafsi, ikiwa ni kujijengea umaarufu, jambo ambalo ni kinyume na sheria.
Kwa mujibu wa Kamanda Mambosasa, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mnamo Machi 7 mwaka huu lilipata taarifa kutoka Iringa kuwa mwanafunzi huyo ameonekana mkoani humo akiwa wilayani Mafinga.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum kwa kushirikiana na polisi mkoa wa Iringa tumefanya uchunguzi na ufuatiliaji na kubaini kuwa mwanafunzi huyo hakutekwa. Upelelezi uliendelea kubaini kuwa mwanafunzi huyo alikwenda Iringa kwa mpenzi wake ambaye alikuwa akifanya naye mawasiliano mara kwa mara akiwa njiani kuelekea Iringa. Hii ni baada ya kufanya uchunguzi wa kisayansi na kubaini muda ule aliyosema ametekwa, simu yake imeendelea kuonyesha mawasiliano yaliyokuwa yanafanywa kati yake na huyo binti ambaye alikuwa amemfuata. Jeshi alikuishia hapo. Alipokamatwa tulikuwa na mashaka pia kwamba huenda akawa na cerebral malaria iliyopelekea akayafanya haya. Alipelekwa hospitali akapimwa na taarifa ya daktari imeonyesha kwamba hana hitilafu yoyote ya kiakili.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mambosasa amebainisha hatua ambazo zinachukuliwa dhidi ya Abdul Nondo mara baada ya kubainika kuwa hakutekwa, ikiwa ni pamoja na kufungua jalada kwa ajili ya kumpeleka mahakamani ili kujibu tuhuma zinazomkabili.
Hatutamnyamazia, kumhurumia au kumwacha mtu yoyote ambaye anatafuta umaarufu uwe wa kisiasa uwe wa namna yoyote, kuzua taharuki ndani ya jamii, kufanya watu waendelee kulaumu kwamba hali si salama kwa sababu ya matendo ya kihuni aliyofanya kijana huyo. Tutaendelea kusimama, lakini tutaendelea kuchukua hatua kama tulivyochukua, na huyu tunaendelea kumshikilia. Tunakamilisha taratibu za kisheria, tumpeleke mahakamani.
Kamanda Mambosasa ametoa onyo kwa wale wote wenye tabia ya kujitafutia umaarufu kwa kuzusha vitu vya uongo ambavyo kwa namna moja ama nyingine inaleta usumbufu kwa jamii. Wakati huo huo, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameendelea kuitikia wito wa jeshi la polisi na kuripoti katika kituo kikuu cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Miongoni mwa viongozi waliofika kituoni hapo ni katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, ambaye ameeleza yaliyojiri kituoni hapo baada ya mahojiano.
Viongozi wote wameshatoa maelezo yao na maelezo yote yaliyotolewa yako kwa polisi. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida tumeweza kuripoti, leo tumeripoti wawili, lakini kama mnavyojua kwamba wale viongozi wengine ni wabunge, na kwa hiyo wabunge walishindwa kujigawanya kuwa kwenye sehemu mbili kwa wakati mmoja kutokana na umuhimu wa masuala yote mawili yalivyo nyeti.
Viongozi hao wameagizwa kurudi tena kituoni hapo Ijumaa wiki hii. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Kesi ya kupinga vipengele vya sheria ya huduma ya vyombo vya habari namba 12 ya mwaka 2016 iliyofunguliwa na asasi za kiraia nchini Tanzania imeanza kusikilizwa leo katika Mahakama ya Afrika Mashariki jijini Arusha. Katika siku ya kwanza ya usikilizwaji wake, jopo la majaji watatu pamoja na mawakili wa pande zote mbili walikuwa na kazi moja tu ya kukubaliana namna bora ya kuiendesha kesi hiyo. Ramadhani Mvungi amehudhuria mahakamani hapo.
Kesi namba 2 ya mwaka 2017 ambayo imefunguliwa hapa katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na mtandao wa asasi za kiraia ambazo ni Baraza la Habari Tanzania MCT, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, wakilalamikia sheria ya vyombo vya habari ya nchini Tanzania. Jaji kiongozi Monica Mugenyi ndiye anayeongoza jopo la majaji wenzake wawili, Jaji Fakihi Jundu na Jaji Dr. Faustin Ntezilyayo, huku wakili Mark Mulwambo akimwakilisha mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania.
Kwenye kesi hiyo, mahakama imetoa muda wa majuma mawili kwa waleta maombi kuwasilisha nyaraka za kiapo pamoja na mawasilisho ya hoja kwa maandishi ifikapo Aprili 13, na upande wa mjibu maombi, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikatakiwa kujibu hoja hizo Mei 14, na iwapo kutatokea jambo la kuongeza kwa upande wa waleta maombi wafanye hivyo Mei 28 mwaka huu. Kiongozi wa mawakili waleta maombi ndugu Donald Gea anayeongoza jopo la mawakili watatu akiwemo mwanasheria na mwandishi mkongwe nchini Jenerali Ulimwengu ameonyesha matumaini ya mahakama kutenda haki, akitolea mfano wa shauri kama hilo lililofunguliwa na wanahabari kutoka nchini Burundi na kutolewa maamuzi.
Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya maandalizi ya kesi tu, ambao mahakama inasaidia kila pande kusema kwamba kwa kifupi kesi lake ni nini, kuangalia sehemu ambayo tunakubaliana na sehemu ambayo hatukubaliani, ambapo sasa tutakuwa na nafasi pande zote mbili kuandika kesi letu chini, yani submissions.
Katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania ametoa mwito kwa wanahabari kushiriki kikamilifu katika kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo kutokana na jambo hilo kuwahusu moja kwa moja.
Kwa maoni yetu inaminya uhuru wa wananchi kupata habari kwa kuweka vikwazo ambavyo kwa maoni yetu tunadhani havina sababu katika sheria hiyo ya huduma za vyombo vya habari kuweka vikwazo kwa waandishi wa habari kufanya kazi zao.
Baada ya Mahakama ya Afrika Mashariki kusikiliza hoja ya pande zote mbili, sasa imezitaka pande zote hadi kufikia tarehe 14 mwezi Mei mwaka huu ziwe zimewasilisha mahakamani hapa hati za viapo pamoja na mawasilisho ya hoja kwa maandishi ili sasa shauri la msingi lianze kusikilizwa. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Katika panga pangua ya wateule wake, Rais Donald Trump kwa mara nyingine amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri kwa kumtoa Rex Tillerson kutoka nafasi ya waziri wa mambo ya nje na kumteua Mike Pompeo aliyekuwa mkurugenzi wa CIA kuchukua nafasi ya Tillerson. Trump amekuwa rais wa Marekani ambaye wateule wake hawana uhakika wa kudumu katika nafasi zao kama ilivyokuwa kwa marais waliomtangulia.
Naam, tulijadili basi hilo, tumemwalika hapa Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Saidi, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ni chini ya mwaka mmoja Tillerson amekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani, na utawala wa Trump una mwaka mmoja na ushei kidogo hivi. Tumeshuhudia katika utawala wake maafisa waandamizi wakitimuliwa na wengine wakijiuzulu. Unautazama vipi utawala wa Trump?
Ni kweli maafisa takribani, Tillerson anafikisha idadi ya maafisa 15 wa juu kabisa wa serikali ya Donald Trump ambao kwa sababu ama kuondolewa ama kujiondoa wenyewe katika serikali. Sasa jambo kama hili lina maana pana kwa maana ya kwamba inawezekana kabisa Donald Trump mwenyewe wakati akifanya uchaguzi, kwa sababu utakumbuka kwamba Donald Trump wakati anaingia katika nafasi hiyo, wengi hasa sisi ambao tuko tunafuatilia siasa za kimataifa tulionyesha wasiwasi kwamba ni mtu ambaye hakuwa mwanasiasa, alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo hata ukiangalia machaguo yake mengi kama hivi ambavyo hata wasifu wa Tillerson umeelezwa, hakuwa mtu mbobezi sana katika masuala ya diplomasia, lakini akajikuta kwamba anapewa nafasi kubwa na muhimu sana katika taifa la Marekani, kwa sababu kwa Marekani mahusiano yake na mataifa mengine ndiyo hasa inayotoa picha ya serikali kwa ujumla wake.
Tillerson alikuwa anaonekana akipingana kidogo na rais wake Trump, hasa katika swala la Iran na vile vile katika swali la juzi la taarifa kwamba Rais Trump angekutana au alikuwa tayari kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini. Tillerson kama waziri wa mambo ya nje wa Marekani alikuwa hajajulishwa hili.
Ni kweli inaonekana kabisa kwamba kulikuwa kuna ukinzani wa mawazo, na hii pia inatoa picha kwamba pengine serikali ya Donald Trump pamoja na watendaji wake hawana muunganiko wa kimawasiliano mzuri na madhubuti kama serikali, kwa sababu mara kadhaa imetokea Bwana Rex Tillerson alikuwa akitofautiana. Umetaja swala la yeye kutofautiana na Rais Trump kwenye swala la Russia, huyu afisa ambaye amewekewa sumu hivi karibuni huko nchini Uingereza, jasusi wa zamani wa Russia ambaye amewekewa sumu hivi karibuni. Lakini tu kabla ya hapo tayari kulishakuwa kuna tofauti, na katika maelezo yake leo Donald Trump akizungumza na waandishi wa habari baada ya Tangazo la kumwondoa Rex Tillerson, amesema kwamba walitofautiana sana na ameweka msisitizo katika suala la mpango wa nyuklia wa Iran ambao Marekani na mataifa mengine ya magharibi yameweka makubaliano maalum ambayo kwa mtizamo wa Donald Trump anaamini kwamba sio sahihi na pengine angependa kubomoa kabisa na kuuvunja, lakini Rex Tillerson katika hilo jambo anaonekana alikuwa anakinzana naye. Na swala lingine ni swala la Korea Kaskazini. Utakumbukwa kwamba Rex Tillerson aliwahi kukaririwa hivi karibuni akieleza kwamba Marekani itafanya makubaliano na Korea Kaskazini kuhusiana na masuala ya mpango wa nyuklia pasina masharti yoyote, lakini ndani ya kipindi cha chini ya masaa mawili Donald Trump kama kawaida yake akatweet kupitia akaunti yake na kuonyesha mtizamo tofauti na ule wa waziri wake wa mashauri ya kigeni. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaonyesha wazi kabisa hapakuwa na mawasiliano ya dhati baina ya rais pamoja na mtendaji wake Rex Tillerson.
Na hiyo hiyo inatupa fursa ya kuona kwamba mpaka anarudi Tillerson Marekani, Washington, baada ya ziara yake ya barani Afrika, alikuwa hajui chochote juu ya kutimuliwa kwake, mbali na kuelezwa tu siku ya Ijumaa na katibu kiongozi wa Ikulu kwamba aangalie tu Twitter ya rais, kuna jambo muhimu linalomhusu yeye. Trump anaongozaje serikali namna hii?
Kwa kweli wengi wamekuwa wanajiuliza na pengine hata kustaajabu aina ya namna ambavyo Donald Trump amekuwa akiendesha serikali yake, na hasa inaonekana ni wazi kwamba mtindo wake wa kutumia mtandao wake ama akaunti yake ya Twitter kuweza kufanya maamuzi makubwa ya kitaifa umekuwa ni mtindo mpya na ambao umekuwa unaacha hali ya sintofahamu mara kadhaa kwa watendaji wake, kiasi cha kufikia kwamba hakuna ambaye ana uhakika kama kesho yake inaweza ikafika ikiwa salama. Ndio maana unaweza kuona kwamba wengi sasa wanakuwa wanajaribu kupitia pitia katika ukurasa huo. Kwa hiyo ni aina fulani ya utawala ambayo anaionyesha Donald Trump, tofauti kabisa na taratibu za kawaida za marais wengine ambao wametangulia katika Marekani. Sasa hii kwa kweli wengi inawashangaza, ni jambo jipya sana katika namna ya uongozi hasa kwa taifa kubwa kama Marekani.
Asante sana Saidi Msonga, tunakushukuru sana kwa kutuchambulia hayo kuhusiana na kutimuliwa kwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani.
Shukrani sana.
Tena kutimuliwa kwake kule ni ghafla bin vu. Bado upo nasi hapa Azam tu katika taarifa yetu ya habari. Kuna Charles na mwenzangu Ivona, usiende mbali, tutarejea baada ya muda mfupi. Upinzani Kenya washindwa kuweka bayana walichoteta Raila na Rais Kenyatta. Mabadiliko ya usajili wa laini za simu Uganda walalamikiwa na mawakala.
Karibu, tunakualika tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Kufuatia mkutano wa kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, ni chama cha ODM pekee ambacho kipo chini ya kinara huyo ndicho kilichojitokeza mbele ya waandishi wa habari nchini Kenya kuunga mkono hatua hiyo. Katika mkutano ulioongozwa na Raila Odinga mwenyewe na wabunge wa chama hicho bungeni, wameona kuridhia kwa pamoja yale yaliyojadiliwa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wao, licha ya kutoweka bayana ni nini hasa kimejadiliwa. Vyama vingine vinavyounga mkono muungano wa upinzani nchini Kenya, NASA vya Wiper chini ya aliyewahi kuwa makamu wa rais nchini humo Kalonzo Musyoka, Ford Kenya cha Moses Wetangula na ANC cha Musalia Mudavadi bado wapo kwenye mazungumzo ndani ya vyama kabla ya kuja mbele ya umma. Mwishoni mwa juma lililopita, Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga walikutana kwa mara ya kwanza na kuzungumza baada ya uchaguzi wa marudio na kukubaliana mambo kadhaa ambayo jana baada ya NASA kukutana walikubaliana kuyaweka hadharani mambo hayo hii leo. Katika mkutano huo, Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliita hatua ya kukutana kwao ni hatua ya kuunganisha Wakenya.
Mabadiliko ya kanuni za uchaguzi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS yaliyopitishwa na mwanasheria mkuu wa serikali ni ya kuongezwa kwa masharti yanayowanyima fursa watumishi wa umma na wanasiasa kuwania uongozi ndani ya chama hicho yamepokewa kwa mtazamo tofauti na baadhi ya wanasheria, huku uongozi wa TLS ukibainisha kuwa utayapitia mabadiliko hayo na kueleza maazimio yake. Sasa hapa studio tumemwalika John Seka, yani mwanasheria wa kujitegemea. Karibu sana.
Asante.
Umepokeaje haya masharti mapya?
Kwa kweli na sisi, mimi pekee kwa maana ya mimi binafsi, lakini kwa baadhi ya wanasheria wenzangu tumeyapokea kidogo kwa mshtuko, kwa sababu ni masharti ambayo yamekuja dakika ya mwisho kabisa wakati tumeanza mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tumepokea kwa sintofahamu na changamoto hiyo inatukumba sio sisi tu, hata baraza la uongozi la chama, kwa sababu pamoja na kwamba mabadiliko haya yanaonekana zaidi yametoka kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuliko ndani ya maono ya uongozi wa chama chetu. Kwa hiyo hilo ndo limeleta sintofahamu kwa maana ya ndani ya chama inaonekana si mabadiliko ambayo chama kimeyapendekeza. Kwa hiyo limeleta kidogo changamoto ya kutoeleweka vizuri.
Kwani mlitazamia nini kwamba masharti ambayo AG anaamua kwenye ofisi yake namna ambavyo itaongoza wanasheria wote hapa nchini Tanzania yawemo mapendekezo yenu kabla?
Ukisoma kanuni zetu, unajua sisi ni chama huru. Kwa maana ni chama ambacho kina uongozi wake, lakini pia kina sheria iliyoiunda. Sasa ukisoma masharti unagundua kwamba masharti ya kanuni zetu za namna ya kujiendesha zinaonyesha kwamba baraza letu la uongozi ndio ambalo linaweza likatunga namna gani tunavyopaswa kuendesha mambo yetu. Na yenyewe kama baraza ilikaa na kupitisha mapendekezo ya namna tunavyotaka kujiongoza, kwa maana ni nani anastahili kuwa kiongozi na huyo mtu anastahili kuwa kiongozi awe na sifa gani.
Lakini hamkuona kwamba imefika wakati pengine ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuja na masharti kama haya kwa sababu tu kutenganisha taaluma ambayo imekaliwa darasani watu wanasoma na tofauti na hizo masuala mengine ya kisiasa?
Kuna mambo mawili ambayo lazima tuyakubali kama wanasheria, sababu na sisi tunaongelea wanasheria. Mtu hata akiwa mwanasiasa labda tuseme, au akiwa mfanyakazi wa serikali, ana haki ya kikatiba ya kugombea uongozi kwenye chama, kwa sababu pamoja kwamba ni mfanyakazi wa serikali, pamoja kwamba ni mwanasiasa, lakini pia anaweza kuwa wakili. Kwa hiyo hilo halimzuii, yani ile kitendo cha yeye kuwa kwenye siasa, kama anaweza kuvaa kofia zote mbili, hakuna kitu kinachomzuia, ni haki yake ya kikatiba. Sasa sisi kama wanasheria hilo ni lazima tuliangalie kwa jicho la pekee kidogo, kwa sababu ni lazima makubaliano hayo yafanywe na umoja wetu, kwa maana ya sisi kwa pamoja. Lakini la pili ambalo ndio limeleta sintofahamu, je, mwanasheria mkuu wa serikali ana mamlaka hayo kisheria kubadilisha mambo yanayohusu chama cha wanasheria? Hilo nalo ndio ambalo baraza la uongozi limesema linayatafakari na litatoa uamuzi kwenye, na tunatarajia labda kwenye siku za karibuni itatoa uamuzi kuangalia, je, kwanza kama ana madaraka hayo, kwa sababu mwanasheria mkuu wa serikali ametuma waraka akionyesha vipengele vya sheria vinavyompa haki hiyo ya kufanya mabadiliko ambayo hayajapendekezwa na baraza la uongozi. Kwa hiyo sasa hilo litakuwa ni changamoto, na sisi kama wanasheria kupitia baraza letu la uongozi watatupa mwongozo ni nini tufanye.
Sasa.
Je, tukubali au tuangalie namna ya kupinga mapendekezo hayo ambayo hayajatoka kwetu.
Sasa Seka, kwa sababu niko na wewe hapa wakati haya mengine yote yanajiri, kulingana na taarifa iliyotolewa na msajili mkuu wa mahakama imesema Jaji mkuu wa mahakama ya Tanzania Profesa Ibrahim Juma amefuta ada kwa nyaraka mbalimbali za mahakama.
Ndio.
Kwanza tafadhali naomba utuambie ama uongee na umma ambao unatuangalia hivi sasa, nyaraka hizi za mahakama ni zipi?
Nyaraka ambazo zimetolewa, zimefutwa kwa maana ya kulipia ni hasa ni nakala za hukumu na mwenendo wa kesi. Mara nyingi ukiangalia kwenye sheria zetu na kanuni zinazoongoza mahakama, wananchi alikuwa anapaswa kulipia nakala za hukumu kwenye makosa, kwenye madai, kwenye sheria za madai, kwenye mambo yanayohusiana na madai. Kwenye jinai siku zote ilikuwa kwenye makosa, mtu kama unashtakiwa, nakala ya hukumu na mwenendo wa kesi ilikuwa ni bure.
Lakini kwenye masuala ya dawa, tunaita dawa kwa maana ya civil cases kwa Kiingereza, ilikuwa ni lazima ulipie nakala ya hukumu na mwenendo wa kesi na nyaraka zinazohusiana naye. Kwa hiyo sasa
Gharama zilikuwa zinadondokea kwa kiwango gani?
hazikuwa kubwa sana, lakini hazikuwa kubwa sana, inategemea sasa na kwa sababu lazima uangalie na wingi.
Ngazi ya mahakama.
Kwanza unaangalia ngazi ya mahakama, lakini pili unaangalia wingi wa nyaraka, kwa maana unaweza unalipia kwa kila ukurasa.
Oh.
Sasa hizi mahakama imeona ni mzigo mkubwa kwa wananchi, kwa sababu ni haki yake, uamuzi umeshatoka, kwa nini nao waulipie kujua ni nini ambacho mahakama imeamua? Kwa hiyo na si kwamba, labda niseme wazi, ukisoma zile kanuni ambazo zimetoka, si kwamba imefutwa, ni kwamba sasa utakuwa unapofungua kesi unalipia kabisa na nakala ya hukumu.
Ah.
Kwa hiyo wewe ukishafungua kesi unajua kabisa sasa nina haki ya kupata nakala yangu ya hukumu bila kuambiwa nikalipie upya. Kwa hiyo si kwamba zimefutwa, lakini unalipia toka mwanzo, kwamba ukishalipa kufungua kesi, gharama za kesi zinajumuisha pia na gharama za nakala ya hukumu.
Asante sana. Hizo za nakala. Asante sana. Ni John Seka, mwanasheria huyu wa kujitegemea. Serikali ya Uganda inatajwa kupoteza mapato makubwa kutokana na uamuzi wake wa kusimamisha uuzaji wa vifurushi vya simu, hatua inayolalamikiwa zaidi na maelfu ya mawakala wa makampuni ya simu. Tume ya Taifa ya Mawasiliano imeamuru makampuni yote ya simu kusimamisha uuzaji huo, ikiwemo hata simu mpya, hadi pale watakapopata mashine zilizo na uwezo wa kusoma vitambulisho. Lengo ni kudhibiti uhalifu. Kasim Kaira amefika mji wa Wobulenzi nje ya Kampala.
Ni wiki moja tangu mauaji ya mtoto wa kike Susan Magara, kifo ambacho kilitikisa nchi nzima. Susan alitekwa nyara na baada ya wiki tatu zilizohusisha pia ulipaji fidia kwa wateka nyara, aliuawa kwa ukatili mkubwa. Watekaji nyara walitumia kadi za simu 16 katika muda wa wiki tatu alipokuwa akishikiliwa, na mpaka sasa kadi hizo hazijaweza kugunduliwa kwani hazikuwa zimesajiliwa. Shinikizo kwa tume ya mawasiliano ambayo imeiletea nayo kuchukua maamuzi ya ghafla.
No SIM card, no airtime should be sold on the street.
Hakuna anayekubaliwa kuuza SIM card wala airtime kokote pasipo kwenye ofisi rasmi za makampuni ya simu.
You should go to the gazetted area as licensed by the relevant authorities.
Yeyote atakayekutwa akifanya hivyo atakamatwa na polisi.
That's with immediate effect. If you find someone doing it, call the police to arrest that person.
Maamuzi makali na bila kutayarisha makampuni ya simu. Simu hapa sio kitu tu cha fahari, bali sasa maisha ya wengi yanategemea simu.
The telecom operators must immediately recall all SIM cards that are held in stock by street vendors and street agents and hawkers.
Makampuni yote ya simu lazima yakomboe SIM card zote ambazo hazijauzwa na hivyo hazijasajiliwa kutoka kwa mawakala.
All telco operators shall acquire and install card readers at their respective service centers to validate national identification information during subscriber registration.
Makampuni yanalazimishwa kupata kisha kuweka na kutumia mashine zenye uwezo wa kusoma vitambulisho vya kitaifa ili kuyawezesha kusajili matumizi ya simu.
UCC linasema makampuni yote lazima yapate mashine zenye uwezo wa kusoma vitambulisho. Ajabu ni kwamba huku vitambulisho vya nje vikisomwa na mashine zilizopo kwenye tume, mashine hazijawezeshwa kusoma vitambulisho vya Uganda vikiwemo pasipoti na kitambulisho cha taifa. Hii tayari imeacha watu wengi bila uwezo wa kusajiliwa, huku wengine wengi wakiwa hata hawajapata vitambulisho vyao rasmi. Kitambulisho ni kitu kipya Uganda, kwani hakijawahi kuwepo kitambulisho cha taifa kabla ya hiki. Wanaumia sana mpaka sasa ni mawakala ambao kwa rejareja wamekuwa wakiuza SIM cards na airtime.
Balina ebyuma ebiraba era basobola okutegeera nti eno line eri registered.
Tume ya Mawasiliano ndiyo ina uwezo wa kuona kile kinachoendelea, kwani wakati wa kusajili wao ndio wanatutumia ujumbe kwamba taarifa zilizowekwa ziko sawa.
Bo bennyini nnyini be batuwa za approvals nti yes, it's already successful. Then etali registered nga balaba teri registered, teyise, lwaki baba bagikkiriza okuvuga?
Kama simu haijasajiliwa, kwa nini waikubalie kupita?
Ni tafurani kwingi mjini, mtihani mkubwa zaidi vijijini ambako watu wako mbali na miji kuliko ofisi rasmi za makampuni ya simu. Walipewa saa 48 makampuni yote kuwa yamesitisha uuzaji wa kadi hizi, na wengi sasa wanalia hadi pale suluhisho litakapopatikana, na kwa hivi kwa kweli haijajulikana ni lini hiyo itawezekana. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Wobulenzi, Uganda.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile ameagiza Baraza la Tiba Asili na Mbadala kuwasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA kuhakikisha hakuna matangazo yoyote ya dawa za tiba asili na tiba mbadala yatakayorushwa hewani bila kibali maalum kutoka Wizara ya Afya. Dr. Ndugulile ametoa agizo hilo alipokuwa akitoa tamko la usajili wa waganga wa tiba asili na mbadala, ambapo waganga 16,300 wamejitokeza kusajiliwa huku dawa 5 zikiwa zimeingia katika utambuzi. Utambuzi huo unakuja kutokana na wimbi kubwa la dawa holela zisizotambulika, jambo ambalo wameeleza linaweza kuleta madhara kwa jamii na waganga wasio waaminifu.
Vyombo vyote vya habari vitakavyokuwa vinatoa matangazo pasipo kuwa na kibali, navyo vichukuliwe hatua, kwa sababu vinapotesha umma. Tunasema tunaruhusu matangazo, lakini matangazo yanaruhusiwa ni yale ambayo yanamtambulisha yule mganga, ni yale ambayo yanaeleza huduma yake inapatikana wapi na mawasiliano yake. Sio kwenda kusema kitu fulani hivi, dawa yangu mimi ni nzuri kupita ya yule, mimi nakufanyia hichi, naweza nikakutulia vipamo. Hairuhusi. Dawa tano ni chache sana. Tuna dawa Tanzania na dawa nyingi za asili ambazo na sisi lazima tuzitambue. Tuweke utaratibu mzuri wa kuwasajili hizi dawa ili sasa kila mtu aweze na tozo ambayo inalingana. Maana msije mkawekea mamilioni mtu atashindwa kuisajili dawa.
Wako wanaosema kwamba wako mbali na mkemia mkuu yuko Dar es Salaam, labda mganga yuko Ruvuma. Wako wanaosema kwamba ada za kufanya usajili ni kubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto siku zote zipo, lakini wanapokuja katika ofisi zetu tukiwaelimisha na tukawaeleza umuhimu wa kusajili dawa, unakuta mara moja wanaelewa na wanaanza kuchukua fomu na kwenda kufanya usajili.
Dr. Ruth Suza, msajili wa Baraza la Tiba Asili na Mbadala.
Walimu 117 wagoma kuripoti vituo walivyopangiwa kutokana na kutolipwa posho zao. Mahakama ya Vuga Zanzibar yaakhirisha kusikiliza kesi ya Kiringo hadi Machi 26.
Karibu tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Katika hali ambayo haikutarajiwa, walimu 117 waliokuwa wakifundisha shule ya sekondari na kurejeshwa kufundisha shule za msingi wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wamejikuta kwenye hali ngumu ya kutolipwa zaidi ya shilingi milioni 300 fedha za usumbufu, posho ya kujikimu na nauli kuelekea vituo vyao vipya vya kazi. Walimu hao wamefika kwenye ofisi za mwajiri ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi ili kupata ufafanuzi wa lini watalipwa stahiki zao badala ya kuendelea kupewa maneno matamu yasiyokuwa na utekelezaji bila kujua ni lini watalipwa. Kakuru Msimu ana taarifa kamili.
Kwenye ofisi za halmashauri hiyo, walimu hao wameonekana wakiwa kwenye makundi, kila mmoja amekuwa na shauku ya kutaka kupata nini kauli ya mwajiri wake.
Ukisoma standing order L inazungumzia hayo zote, disturbance allowance, subsistence allowance na zinginezo allowance zipo. Kwa hiyo ndio hicho kitu kilichotuleta hapa.
Mkurugenzi wa wilaya ya Mbozi akaamua kutugawa walimu wa nje ya kata na ndani ya kata. Sasa wale wa nje ya kata waliambiwa kwamba wao watalipwa fedha zao, lakini hawa wa ndani ya kata wakaendelea kufundisha.
Kadhia hiyo pia imekuwa kero kwa chama cha walimu CWT wilaya ya Mbozi. Hii ni kutokana na kuzongwa mara kwa mara na walimu hao.
Hiyo ni kuunganisha walimu wote takriban nafikiri 117 ambao ni wa ndani ya kata na wa nje ya kata, hiyo jumla yake. Lakini kwa hizi hawa 23 ambao wamewaainisha ambao wanatoka nje ya kata, sasa tumepewa figa almost milioni 70 zisizopungua 70, ambazo kwa haraka haraka wamesema wenyewe kwa sasa hivi hizo fedha hawana kwa own source.
Halmashauri ya wilaya ya Mbozi imewaandikia barua za kuhamia kwenye vituo vipya vya kazi. Je, nini kauli yake kuhusiana na swala hili?
Nafikiria mambo yote yale ambayo tunaona yanahusu maslahi ya watumishi tutawasilisha kwenye kamati ya fedha ambayo tunatarajia kukaa Ijumaa wiki hii, yani Ijumaa baada ya siku ngapi zijazo. Kwa hiyo ndio maana waomba kikubwa kiwe uvumilivu, kwa sababu vinginevyo ni ngumu sana leo ukaingia ofisini ukasema leo upate hela ya kujikimu, alafu pengine haikuwemo kwenye budget.
Madai hayo yametokana na waraka wa serikali kutoka TAMISEMI uliolenga kuwahamisha walimu wa ziada wa masomo ya sanaa kwenye shule za sekondari kuhamia shule za msingi zenye upungufu wa walimu. Lakini CWT inamtaka mwajiri kusitisha zoezi la walimu hao kupangiwa vituo vipya vya kazi ikiwa bado hajapata pesa za kuwalipa.
Mkurugenzi kwa kutumia own source, yani mapato ya ndani, amesema hana hizo fedha kwa sasa. Fedha anazosubiri ni hizo za EP4R. Kwa hiyo tumemshauri kwamba ni vema hilo zoezi likasitishwa mpaka hapo walimu na hizo fedha zitakapofika, walimu walipwe stahiki zao waweze kwenda katika vituo hivyo ambavyo wamepangiwa.
Kimsingi walimu hawa wote wamekubali kuhamia vituo vipya vya kazi, lakini changamoto inabaki ni swala la malipo, ambapo kilio chao ni kumtaka mwajiri awajibike kuwalipa ya haraka iwezekanavyo na badala yake asiweke njia za mkato ama kuwabagua kwa namna yoyote ile. Kakuru Msimu, Azam News, Songwe.
Rais Dr. John Magufuli kesho anatarajiwa kuweka jiwe la msingi katika sehemu ya pili ya ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa, yaani standard gauge, inayoanzia Morogoro hadi Makutopora mkoani Dodoma. Sherehe za uwekaji jiwe la msingi zitafanyika kesho kuanzia saa 3 asubuhi katika kijiji cha Ihumwa nje kidogo ya mji wa Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali na wananchi wa Dodoma. Azam TV itakuletea matangazo hayo mubashara kutoka Dodoma ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa.
Jamii ya wenyeji wa mkoa wa Njombe imetakiwa kuunga mkono mpango wa tohara kwa watoto wa kiume wenye umri wa siku 1 hadi 60 ili kujenga utamaduni wa kufanya tohara ambayo inasaidia kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Emmanuel Kalemba anafafanua zaidi.
Katika zaidi ya vituo 7 vya afya mkoani Njombe, zoezi la tohara kwa watoto wa kiume linaendelea, ikiwa ni programu inayofanyika kwa lengo la kuhamasisha jamii kuona umuhimu wa tohara na kufanya kuwa utamaduni wa kudumu. Zoezi hilo pia linafanyika katika hospitali ya mkoa wa Njombe. Nilipofika na kuzungumza na watoa huduma ya tohara kwa watoto wachanga ambao wanasema mpaka hivi sasa mwitikio bado hauridhishi.
Inawezekana hapo baadaye wakabadilika, kwa sababu siku zote kitu kinavyoanza, kinavyokuwa kigeni, mapokeo yanakuwa ni madogo sana.
Mbegu zake zitakuwa kama kawaida, uume wake utakuwa kama kawaida. Na wengine huwa wanasema mtoto mchanga akifanyiwa tohara akiwa mchanga, ule uume utakuwa mdogo vile vile. Si kweli, mimi nakanusha. Uume wake kama ni mkubwa utaendelea kuwa mkubwa hivyo hivyo, utakuwa wa kawaida kama mwanaume mwingine.
Mmoja wa wazazi waliofika kwa ajili ya kufanya tohara kwa mtoto anasema hakufikiria kumtahiri mtoto wake, lakini baada ya kupata elimu kutoka kwa wataalamu ndipo alipobadili uamuzi.
Kajadiliana na mzazi mwenzangu akaniambia nije nimsafishe mtoto. Kwa hiyo nawahimiza wazazi wenzangu waje nao wasafishe watoto.
Mratibu wa masuala ya ukimwi mkoani Njombe, Brain Barule, anasema tohara ina mchango mkubwa katika vita ya maambukizi ya ukimwi, na ili iwe ni utaratibu uliozoeleka kwa jamii, kwa sasa kwa kushirikiana na shirika la Jhpiego wanahamasisha zoezi hilo lianzie kwa watoto wachanga.
Kwa hiyo tutakuwa tunaweka katika desturi kwa watoto wachanga huko wanaozaliwa ni wa umri huo tuliotaja, alafu vile tuna kundi hili la hao vijana, alafu vile bado tunaendelea na kutahiri watu wazima wenye umri wa kufanya maamuzi.
Mpango huu wa tohara kwa watoto wadogo kuanzia masaa 24 mpaka siku 60 inafanyika ikiwa ni njia mojawapo ya kuhamasisha jamii ya wakazi wa maeneo haya kuwa na utaratibu wa kufanya tohara, ikiwa ni njia mojawapo ya kupambana na virusi vya ukimwi. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Mahakama ya mkoa iliyopo Vuga, Zanzibar imeahirisha kesi inayomkabili Hassan Abud Talib maarufu Kiringo anayetuhumiwa kwa makosa ya kulawiti na udhalilishaji hadi Machi 26 mwaka huu kutokana na upande wa utetezi kutuma maombi ya dhamana ya mtuhumiwa. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Valestin Andrew Katema amethibitisha wamelazimika kuahirisha kesi hiyo hadi pale ambapo itakamilika kusikilizwa kwa maombi ya dhamana katika Mahakama Kuu. Mtumwa Saidi anatufahamisha zaidi.
Nje ya mahakama ya mkoa wa Vuga ambapo leo inaendelea kusikilizwa kesi ya Hassan Abu Talib maarufu Kiringo, mfanyakazi wa TRA, ambapo kesi yake kwa mara ya kwanza ilisikilizwa tarehe 26 mwezi uliopita na tarehe 27. Hakimu Katema amesema kutokana na mahakama hiyo kuzuia ombi ya dhamana ya mshtakiwa, wakili wa upande wa mshtakiwa Rajab Abdallah amepeleka ombi la dhamana katika mahakama kuu ili kesi ya mteja wake iendelee kusikilizwa akiwa nje kwa dhamana. Mwendesha mashtaka ameomba mahakama hiyo Kurudiwa kusikilizwa tena kesi hiyo, ambapo Hakimu Katema amesema mahakama hiyo haiwezi kuendelea kusikiliza kesi hiyo kutokana na jadala lake kupelekwa katika Mahakama Kuu ya Vuga kwa ajili ya kuomba dhamana. Aidha, Hakimu Katema amesema mshtakiwa ataendelea kubaki rumande hadi Machi 26 mwaka huu. Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA imeanza kutoa mafunzo kwa baadhi ya wataalamu wa afya kutoka halmashauri za mkoa wa Mara yenye lengo la kufuatilia magonjwa yanayotokana na chakula kisicho salama na kuyatolea taarifa. Augustine Mgendi anaeleza.
Mkoa wa Mara unakuwa mkoa wa 19 kwa wataalamu wa afya kupata mafunzo haya. Lengo kubwa ni kuhakikisha jamii inatumia chakula kilicho salama katika kulinda afya za wananchi.
Na mpango huu ulianzishwa ili kuweka mfumo rasmi wa kuwezesha kutambua magonjwa yatokanayo na chakula yanayotokea katika jamii zetu, lakini pia kuyatolea taarifa ili kuwa na takwimu zake na pia kuweka mikakati ya kukabiliana nayo.
Mpango huu unatazamwa kama njia sahihi katika kuhakikisha TFDA inatambua kwa usahihi magonjwa yanayotokana na chakula kisicho salama.
Utatusaidia kutambua ni magonjwa yapi hasa yatokanayo na chakula yanayotokea kwa wingi au yanayotokea zaidi katika huu mkoa wa Mara. Yanatokea maeneo yapi zaidi katika huu mkoa, lakini pia yanaathiri watu gani zaidi, makundi gani, watu wa umri gani.
Kutusaidia katika kutoa takwimu ambazo zitapelekea basi kujua ukubwa wa tatizo katika nchi yetu na kuja na mikakati ya kupunguza madhara yatokanayo na matumizi ya vyakula ambayo sio salama.
Akimwakilisha mganga mkuu wa mkoa wa Mara, afisa afya mkoa wa Mara Bumija Muhando amesema kumekuwepo na magonjwa mengi yanayotokana na chakula kisicho salama na hivyo kusababisha madhara makubwa kwa wananchi.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zilizotolewa mwaka 2015 zinaonyesha kuwa takriban watu milioni 600 duniani huugua kila mwaka kutokana na kula chakula kisicho salama, na kati ya hao 420,000 hufariki.
Kukamilika kwa mafunzo haya ya siku tatu kutasaidia jamii kuwa salama kwa kiasi kikubwa, hasa kwa magonjwa yanayotokana na kula chakula kisicho salama na hivyo kusababisha shughuli za kiuchumi kudhoofu. Augustine Mgendi, Azam News, Musoma.
Ukatili dhidi ya wanawake unaendelea kwa utaratibu tofauti, ambapo Azam News imeshuhudia mwanamke ambaye miguu yake pamoja na baadhi ya viungo vyake vimedhoofu akiendelea kuongeza idadi ya watoto huku mumewe akidaiwa kutompa matunzo yanayostahili. Mama huyo mkazi wa mtaa wa Swala, kata ya Nyegezi jijini Mwanza amedhoofu kwa takribani miaka 9 sasa, lakini mumewe Magoti Wambura anadaiwa kumwacha akitaabika na watoto watano alionao. Innocent Alois amefika nyumbani kwa mama huyo.
Faraja ya moyo wake ni sauti za watangazaji wa vipindi vya redio. Hali hii ni kwa takriban miaka 9 ambayo Roda John yupo kitandani baada ya kupooza sehemu za viungo vyake.
Chanzo cha hii miguu iliwaka moto na ndio ikapelekea yani nikashindwa kutembea, kushika hapa na yani hivi na hivi, kujinyanyua nikashindwa mpaka nikawa ni mtu wa hivi.
Roda ana watoto watano na Benadeta ni mtoto wa pili kuzaliwa. Akiwa darasa la 4 analazimika kukatiza masomo ili kumhudumia mama na wadogo zake.
Mimi hapa nyumbani majukumu yangu kumtoa mama nje, nampeleka bafuni anaoga, kumrudisha, kumfulia nguo, kumpikia, kila kitu anachohitaji. Nilikuwa natamani sana kuendelea na shule. Sasa ukiangalia hapa nyumbani hamna mtu wa kubaki na mama.
Sasa hao wakiwa na maisha ya shida, na maana kizazi chao na chenyewe kitakuwa na maisha ya shida.
Mama na mtoto wamepoteza matumaini, lakini baba wa familia Magoti Wambura anamuona Roda aliyelala kitandani kwa miaka 9 kama msichana mbichi mwenye nguvu ya kubeba ujauzito.
Baada ya kuugua kwa kweli maisha yangu ilibidi yawe yani maisha ya kusikitisha. Nilipokaa nyumbani siku ndio nikapata mimba ya huyo Alois huyu.
Mwaka mmoja baadaye Roda akapata tena ujauzito na kujifungua mtoto wa kike aliyempa jina la Mariam.
Akabeba tena mimba ya haka katoto. Unaona, mume wake sasa na ana mji wake, watoto wanabaki na mama yao hivi hivi kama wao.
Mimba ya Maria nikahangaika nayo hivyo hivyo na ulemavu hadi nikajifungua, Mwenyezi Mungu akanisaidia.
Hatua hii haikuwapendeza sana majirani walioshinikiza serikali ya mtaa kuingilia kati.
Hali yake ameparalyze afu anaendelea kuzalishwa.
Tulilikemea, tulipiga marufuku kwa sababu yule bwana msaada kwenye ile familia haupo, yani kupeleka hela matumizi mpaka sisi tumpige pingu.
Ni nadra kwa baba mwenye nyumba hii kuonekana hapa mchana, lakini sio usiku, ambapo John Chacha, tabibu wa magonjwa ya wanawake, hapa anaeleza hatari inayomnyemelea mwanamke huyu kuendelea kushiriki tendo.
Moja ya madhara ambayo anaweza akapata hata tatizo la VVF. Unaweza kawa shangaa mkojo unakuwa unafanya nini? Unatoka tu, huwezi kuzuiwa. Na hata kizazi kule kulazimisha kusukuma sana kile kizazi kikatoka nje. Kama itaonekana kwamba mwenza wake, mume wake bado anahitaji kufanya tendo kama hilo, basi tunampeleka kwenye family planning.
Roda na wanawe wadogo wanamtegemea Benadeta ambaye kazi yake kubwa ni kupita kuomba ili wapate kula. Maisha yao ni kama mchezo wa kubahatisha, wana uhakika wa kulala, kula ni kwa kudra. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Tukamilishe basi taarifa ya habari kwa muktasari.
Jumla ya shilingi trilioni 32 na bilioni 476 zinatarajiwa kukusanywa na kutumika katika kipindi hicho.
Bajeti ya serikali ya mwaka 2018-19 ya chupa hadi zaidi ya trilioni 32, deni la taifa likizidi.
Tumefanya uchunguzi na ufuatiliaji na kubaini kuwa mwanafunzi huyo hakutekwa.
Mwanafunzi aliyedai kutekwa aeleza alikuwa anamfuata mpenzi wake Iringa.
Akabeba tena mimba ya haka katoto. Unaona, mume wake sasa na ana mji wake.
Mwanamke mwenye miguu dhaifu amezalishwa na kutelekezwa.
Kinachofuata sasa ni mshike mshike viwanjani na Fatma Chikawe. Tutakuwa naye kwa habari motomoto za michezo. Taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ndiyo inakamilika hapo. Ulikuwa nami Charles.
Naitwa Ivona.
Alamsiki.